Hujambo na karibu mtazamaji. Mji wa Nairobi ulikuwa kitovu cha mchezo wa karate katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni baada ya kuandaa mashindano ya UFAK Region East Karate Championship ya mwaka huu yaliyofanyika kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 31 mwezi Mei katika ukumbi wa ndani wa Nyayo National Stadium. Mashindano hayo ya siku 4 yaliwakutanisha takriban mataifa 14 kutoka Afrika Mashariki na pembe ya Afrika, huku wanariadha wakionyesha kiwango cha juu cha ushindani katika vipengele mbalimbali vya mchezo huo. Kenya kama nchi mwenyeji ilishiriki kwa kikosi cha wanariadha 50 kilichojumuisha makadeti, vijana na wachezaji wa ngazi mbalimbali. Timu hiyo iliongozwa na nahodha Francis Wamukui kwa ushirikiano na rais wa shirikisho la karate nchini Kenya, Mhandisi Richard Binga. Mataifa yaliyoshiriki ni pamoja na Ethiopia ambao ndio mabingwa watetezi wa mashindano hayo, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan, Sudan Kusini, Eritrea, Djibouti, Somalia, Comoros na Mauritius. Ushiriki huo mkubwa ulionyesha ukuaji na umaarufu wa mchezo wa karate katika ukanda huu. Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.